BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kuna mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yasikitishwa na kusitishwa kwa uchunguzi wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhalifu wa kivita mashariki mwa nchi. Katika taarifa ya dharura iliyotolewa leo na Jenerali Mkuu mwenye nyota 5 Sultan Makenga, kiongozi huyu ameendelea kutoa wito kwa viongozi na wafuasi wake kuacha kabisa mazoea mabaya ya zamani. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Katika hali inayoibua maswali na wasiwasi miongoni mwa waathirika wa ghasia za kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Kinshasa imeeleza masikitiko yake makubwa kufuatia kusitishwa kwa uchunguzi wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhalifu wa kivita na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na makundi ya waasi pamoja na baadhi ya majeshi ya kigeni katika maeneo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji wa serikali mjini Kinshasa, serikali imeutaka Umoja wa Mataifa kutorudi nyuma katika juhudi zake za kutafuta ukweli na haki kwa maelfu ya raia wa Kongo waliouawa, kubakwa, kupotezwa au kuteswa katika miongo kadhaa ya mzozo unaendelea. Tunaomba kwa dhati msiache kazi hii muhimu, msigeuke na kuwapuuza wale waliobeba majeraha ya vita hivi. Ulimwengu unapaswa kusimama na waathirika hawa, si kuwaacha peke yao katika maumivu yao. Ili si serikali ya DRC kupitia kwa msemaji wake huyo. Hatua ya kusimamisha uchunguzi huo imekuja wakati ambapo ripoti za Umoja wa Mataifa na mashirika huru zimeendelea kufichua unyama unaofanywa na makundi yenye silaha wakiwemo M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo, hata pia na ADF na vikundi vingine vinavyohusishwa na ushawishi kutoka mataifa jirani. Serikali ya Kongo inaamini kuwa kusitisha uchunguzi huo kunaweza kutuma ujumbe usiofaa kwa wale waliohusika na uhalifu huo na vile vile kuwakatisha tamaa wale wote wanaotafuta haki. Kinshasa inasisitiza kuwa bila ukweli, upatanisho wa kweli hautawezekana. Mashirika ya kiraia nchini na ya kimataifa yameungana na wito wa serikali yakitoa mwito kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kuangalia upya uamuzi huo na kuhakikisha kuwa uhalifu wa kivita hautupwi kapuni. Ushahidi hupo, majeruhi wapo, makaburi ya halaiki yapo. Tunahitaji uwajibikaji, si ukimya, alisema mmoja wa viongozi wa mashirika ya haki za binadamu mjini Goma. Kwa mujibu wa serikali ya Kongo, ni muhimu kwa Umoja wa Mataifa kuendeleza jukumu lake la kimaadili na la kisheria katika kulinda haki za binadamu na hasa katika muktadha wa migogoro sugu inayosababisha mateso kwa raia wasio na hatia. Taarifa hii imekuja wakati ambapo juhudi za kidiplomasia zinaendelea kufanyika kati ya serikali ya DRC na mataifa jirani kufuatia mchakato wa amani ulioanzishwa miezi ya hivi karibuni, huku jamii ya kimataifa ikihimizwa kuonyesha mshikamano wa kweli kwa watu wa Kongo. Kinshasa, katika muktadha wa hali tete ya usalama na mabadiliko ya kijamii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozi wa kijeshi Jenerali mkuu mwenye nyota 5 Sultan Makenga ametoa kauli nzito ya kutafakariwa na ya kufanyiwa kazi na viongozi na raia wote walioko katika maeneo yaliyoathirika na machafuko ya kivita. Katika hotuba yake ya kusisimua iliyotolewa leo, Makenga amesisitiza kuwa mabadiliko ya kweli hayawezi kupatikana kwa maneno matupu tu, bali lazima yaambatane na hatua thabiti na tabia mpya za kujenga taifa. Na nukuu maneno yake.
Ndiyo maana nawaomba mjitoe kikamilifu kwa nidhamu ya hali ya juu. Mabadiliko siyo jambo la kusemwa tu kwa midomo, lazima yadhihirike kwa vitendo, alisisitiza Jenerali Makenga. Mwisho wa nukuu. Akiwahutubia viongozi wa ngazi mbalimbali, kiongozi huyo mwenye ushawishi mkubwa katika eneo la mashariki mwa DRC alitoa wito kwa dhati kwa viongozi kuanza kubadilika wao kwanza, kwa kuwa wao ndiyo mfano wa kuigwa na jamii. Na nukuu tena maneno yake: kama viongozi ni lazima muwe kielelezo cha mabadiliko haya. Tabia zote mbaya tulizokuwa tukizipinga, zile zinazokwenda kinyume na maadili kama vile ukabila, wizi wa mali ya umma na unyonyaji wa raia, vyote hivyo vinapaswa kukoma mara moja, alisema kwa msisitizo mkuu wa jeshi huyo. Kauli hii inakuja katika kipindi ambacho taifa hilo linaendelea kupitia mchakato wa upatanisho na juhudi za kurejesha amani baina ya makundi hasimu, hasa katika maeneo yanayokumbwa na mivutano kati ya waasi na vikosi vya serikali. Kwa wataalamu wa masuala ya usalama, tamko hili la Jenerali Makenga linaweza kuwa sehemu ya mkakati wa kurejesha nidhamu ndani ya vuguvugu lake au hata ishara ya mwanzo wa mwelekeo mpya wa kisiasa au kijamii. Tafakari. Wito pia umetolewa kutoka kwa Jenerali huyo Sultan. Wito huu wa Jenerali Sultan Makenga unaweza kuchukua kama hatua ya kujenga mazingira ya utulivu na uwajibikaji, hasa wakati huu ambapo wananchi wa mashariki mwa DRC wanasubiri kwa hamu mabadiliko ya kweli yatakayoboreshwa maisha yao na kuimarisha taasisi za kitaifa. Na ndio mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Ulikuwa nami Sesde Mr Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Subscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati utakuwa unapata update za moto. Asante.
BMP TV Professional Update.